Sisi kama mabinti wa Mtakatifu Paulo ni shirika ambalo limeenea ulimwenguni kote katika nchi 54 na tupo takriban masista 2600 tunaohudumu katika ulimwengu mzima, kwa sababu sisi ni shirika la kimataifa. Shirika letu lina mwanzilishi na mwanzilishi huyu ni Padre Yakobo Alberione. Ni mzaliwa wa Italia, ni padri aliyezaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1884. Alizaliwa huko Italia, sehemu inaitwa Cuneo. Padri huyu alikuwa ana akili nyingi, ametoka katika familia ya watoto wanne, yeye akiwa ni mtoto wa nne, na aliingia seminari akawa padri. Na alipokuwa katika mwaka wa 4 wa seminari, ndio wakati huu ambapo huyu padri alipata huu mwamko au lilimjia hili wazo la kuanzisha shirika ambalo linaeneza neno la Mungu kwa kutumia vyombo vya mawasiliano. Wakati ule vyombo vya mawasiliano vilivyokuwa vinatumika, vilikuwa vinatumika sio kwa uzuri. Kwa hiyo watu wengi walipotoka maandishi au kama ni mambo ya TV au kama ni mambo ya radio, waliokuwa wanahudumu katika vile vyombo waliokuwa wanavitumia, ilikuwa wanavitumia kwa faida yao wenyewe. Ni kawaida kila mtu mwenye ujumbe anajua nini ambacho anakiwakilisha kwa watu. Kwa hiyo inakuwa wakati ule mtu aliyekuwa na chombo kama gazeti au alikuwa na redio, alikuwa anaitumia jinsi inavyomfaidi yeye au na familia yake. Lakini jamii, kama wanataka kupotosha jamii, ilikuwa pia wanaotoa ujumbe ambao sio mzuri kwa jamii. Kwa hiyo huyu padri alipata masikitiko sana kuona vijana wengi wanapotea, wanakosa mwelekeo, wanakosa maadili. Ndio wakati huo akiwa katika sala akamwomba Mungu amwangazie ili ajue nini ambacho atakifanya kwa ile jamii ambacho kitakumbukwa maishani mwake, maishani mwa watu. Basi ndio alipopata huu mwanga wa kuanzisha hili shirika la kueneza vyombo ujumbe au neno la Mungu kwa kutumia vyombo vya mawasiliano. Kwa sasa hivi vyombo vya mawasiliano ni vingi na vinatumika sio pia kwa uzuri au kwa ubaya. Kwa hiyo inategemea sasa anayechukua kile chombo cha mawasiliano anavyokitumia, na wakati huu unajua kwamba vyombo vya mawasiliano viko mikononi mwa watu. Shirika letu ndio tunaeneza neno la Mungu kwa kutumia vyombo vya mawasiliano, lakini ni kama tunavyosema drop in the sea. Drop in the sea ina maana kati ya watu wengi sisi ni kama wamoja, yani kama shirika ambalo linaeneza neno la Mungu kwa kutumia vyombo vya mawasiliano. Kwa hiyo unakuta labda yale mawimbi ni mengi mno, hata wakati mwingine kuyamudu inakuwa ni vigumu. Lakini kile chochote tunachokifanya kama shirika cha kuonyesha kwamba tuko ni watu, tuko upande ambao tunatumia hivi vyombo kwa uzuri, tunajaribu pia kuwashawishi wale wengine wanaotumia kile chombo wakitumie vizuri na sio kwa ubaya. Kwa sababu hiyo basi, kwa Tanzania tulifika hapa mwaka 1970, ilikuwa ni tarehe 20 Septemba. Masista wakawasili hapa Dar es Salaam kuanzisha utume, ambapo walialikwa na Kardinali ambaye alikuwa ni marehemu Kardinali Rugambwa. Alikuwa ni mkuu wa hii diocese ambaye ni diocese ya Archdiocese of Dar es Salaam, jimbo kuu la Dar es Salaam. Basi ndio akawa aliwakaribisha hao masista waje waanzishe utume hapa Dar es Salaam. Na kwa sasa tupo Dar es Salaam tangu mwaka 70. Tangu mwaka 70 hadi leo ni miaka ngapi? Ni miaka 50. Kwa hiyo Septemba ya mwaka huu tunaadhimisha miaka 50 katika shirika letu. Katika kuadhimisha miaka 50 kwanza tunamuomba Mungu tumefikia pale. Ni baraka zake ametuwezesha tukafikia hapa tulipo sasa hivi na tunapoadhimisha miaka 50. Sasa ujumbe tulionao kwa jamii na kwa watu wote, kwanza neno la Mungu liendelee kusonga mbele. Tunasema kwamba Mungu ameandika kitabu, na kitabu chake herufi zake hizi ni vitu ambavyo vimeumbwa katika ulimwengu huu na vinavyoendelea kuumbwa. Na kitabu alichokiandika huyu Mungu kwa kutumia watu wetu au kwa kutumia watu ambao aliwavuvia ni kitabu cha Biblia, ambapo Biblia kwetu ni muhimu sana na ndio Ndio chanzo, ndio tunasema central, ndio cha maisha yetu. Kwa hiyo kuadhimisha sherehe hii, ujumbe tulionao kwa watu kwamba tunataka kuimarisha maktaba za taasisi mbalimbali katika jimbo la Dar es Salaam, hata nje ya Dar es Salaam na nje ya mikoa yetu ya Dar es Salaam. Sasa kuimarisha hizi maktaba inamaanisha kwamba tunahitaji pia mchango kutoka kwa watu wengine, na tunataka kutoa Biblia 300. Maboksi 300 ya Biblia ambapo yatazifikia hizi taasisi, ambapo yatafika labda mashuleni, ambapo zitafika kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenye maparokia, kwenye vitongoji vya jumuiya ndogo ndogo, na hata kwenye shule za taasisi ambazo zinahitaji hizi Biblia, na sana sana hata kwa makatekista ambao wanafanya kazi za ukatekista. Wakati mwingine parokia zingine hawana Biblia. Kwa hiyo pia tunataka hizi Biblia ziwafikie makatekista. Kwa hiyo tunaomba wale watu ambao wanataka kuungana na sisi katika huu utume wa mabinti wa Mtakatifu Paulo kueneza neno la Mungu ulimwenguni kote na zaidi zaidi hapa Tanzania, washirikiane na sisi ili mtuwezeshe tuweze kuadhimisha sikukuu hii kwa kufanya hili jambo kubwa ambalo liko mbele yetu. Katika hayo maboksi 300 tunahitaji milioni 90 na ngapi? Milioni 96 ambazo zitatusaidia kufanikisha hicho ambacho tunakitarajia kukifanya mbele yetu tukiwezeshwa. Itakuwa na tarehe ya sherehe hiyo ambayo itafanyika itakuwa St. Peter, Mtakatifu Petro hapa Oyster Bay, na ni tarehe 19 mwezi wa 9, na tunaomba mshirikiane na sisi, na atakayekuwa askofu atakayesherehekea misa hii ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Thaddeus Ruwaichi ambaye ni askofu mkuu wa Dar es Salaam, ndiye atatusomea misa takatifu ambayo itaanza saa 3 kamili. Ninaamini hivyo kwamba kwanza kama mtu angesoma neno la Mungu na kama hizi Biblia zingewafikia walengwa, kwa sababu sisi tunahudumu, hatujui kule nje labda mtu anayelipokea lile neno linamfanyia kazi gani. Lakini tunatumaini na tunajua kwamba mtu anayepokea maadili au mtu anayesoma Biblia na akisoma yale maandiko akiyaweka rohoni, akiyafanyia kazi, mimi naona kabisa yale maandiko yanabadilisha mtu kiroho, kimwili, yani anakuwa na tabia nzuri, yani anaiga yale ambayo yametokana na Biblia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watakaye kisoma na huu mchango utakayemfikia huyu mtu apate hiki kitabu, ndio vimekuwepo vingi na vitaendelea kuwepo. Kama tumesema sisi ni kama tone katika bahari, hujui kimemsaidia nani, hujui hakijamsaidia nani. Lakini kutokana na sala zetu, kutokana na maombi yetu, tunaamini kwamba atakayesoma neno la Mungu, hata uwe mgumu kiasi gani, hata uwe mgumu kiasi gani, tunaamini hivyo. Hata wenye kusoma Qur'ani, kama unaitii yale unayatii yale yaliyoandikwa kwenye Qur'ani au yale yaliyoandikwa kwenye Biblia, tunaona maisha yanabadilika. Inabadilisha maisha ya kiroho na kimwili. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Kwa hiyo anayetoa na Mungu anasema anakurudishia mara 100 yule anayetoa. Kwa hiyo kwa kweli kutoa, mchango wako unaotoa ndio unasaidia jamii, lakini pia utawasaidia wale wanaosoma, na wewe unayotoa pia ni kama unajiwekea hazina. Hazina yako iko sio hapa duniani bali ni huko mbinguni. Kwa hiyo unavotoa usichoke kutoa, maana pia unavotoa Mungu anakurudishia hata zaidi. Kwa hiyo sisi kwanza tunamshukuru Mungu katika taasisi yetu kama shirika, hakuna sister yoyote, hakuna mnovisi yoyote, hakuna mtu yoyote aliyekufa kwa corona. Kwa hiyo hili ni jambo la kumshukuru Mungu, na tunaendelea kumuomba Mungu hili janga litupite na lipite pia na watu wengi. Kuna msisitizo ambao rais na watu wake na watu wengi wameutoa. Corona bado ipo. Corona bado ipo, tusiseme kwamba haipo, ipo. Ni sisi kuendelea kujikinga na corona, na tunamshukuru sana rais kwa msisitizo aliotoa, akituonyesha ni vitu gani ambavyo tunapaswa kufuatilia ili kuepukana na janga hili la corona, na hilo tusilipuuzie. Tuendelee kuzingatia hayo maadili. Kwanza alianza na sala, sala kiwe ni kipaumbele chetu cha kuomba, Na tumeona kweli mafanikio ya sala ni makubwa sana katika nchi yetu, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna kuendelea kujikinga. Tusichoke kujikinga, tusichoke kuosha mikono na sabuni na maji tiririka kama tunavyopewa msisitizo. Tuendelee na msisitizo kwa sababu ni muda tu, tusichoke kufanya vile. Kwa sababu tumeona kama hiyo ndio kinga yetu, hiyo itatusaidia. Haya, kuna kufanyaje? Kuna kukaa umbali, kwa umbali kidogo. Hilo pia tuendelee kulizingatia. Kama serikali imetueleza tufanye vile, naomba tuendelee kulizingatia hilo, maana ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Kukaa mbali na mtu mmoja baada ya mwingine, sio kusogeleana karibu. Tunapoongea au tunapokuwa kwenye mikutano na mikusanyiko mbalimbali, kama kanisani wamejitahidi. Nimeona makanisa mengi hata misa imeongezwa, kwenye misikiti nako nimeona watu wamekaa mbali kidogo na mwenzake ili kuzingatia. Kwenye mikutano nimeona kwenye ma TV watu wanakaa mbali, hilo linazingatiwa. Maana ningeona ni afadhali tunawaelimisha, ndio kuvaa barakoa ni muhimu na tuendelee kuvaa, kwa sababu tunaambiwa kwanza, na tumeshasikia tena taarifa za habari kwamba watu wengine bado mataifa ya mbali kule ulikoanzia ugonjwa bado umezuka tena. Kwa hiyo ni afadhali tu tuwe makini na kile ambacho serikali inatuambia.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.